Si BettyBayo aliniacha? Eh? Nasema si BettyBayo aliniacha? Aliniacha. Alinidivorce. Akaenda kwa huyo mwanaume ambao ni mwenda wazimu. Kama angekuwa kwangu angekufia kwangu. I'm very sure angekufa. Kama angekuwa kwangu bado angekuwa hai. Kweli ama uongo? Lakini mimi hakushughulika na mimi. Aliniacha. Unaona content creator? Walikuwa wameachana. Na walikuwa wameachana baada ya kumdanganya ya kwamba amenunua nyumba na hakuna nyumba alikuwa amenunua. Alikula hiyo pesa yote na malaya. Sasa hiyo ndio mama mwenye alizaa huyu msichana 11 hour. Alafu mnasema Gitau atashindaniwa vita, unajua yeye haongei. Watu waongeagi my friend. Watu waongeagi. Hey. Ukweli ama uongo? Watu, mto yoyote unaona imenyamaza haiongei, mto ukiingiza mguu wewe umekufa hivyo. Lakini ukisikia mto iko na kelele, hiyo mto haiwezi kuua. Wakati unajua hawa wanaume waongeaji vile wanakuwa mashetani. You know, me, I'm not a social media guy. Me, I'm not a social media guy. Na ndiye anaambia Sky, enda useme hivi, enda useme hivi. Are you Sky? Are you live? Are you live now? Yaani wewe unang'ang'ania watoto wangu na uko na unaewe. Nacha niulize wa Kenya, ni nini huyu mtu anapendea watoto wangu na ako na wake? Siri ni moja, ni mali ya bibi yake. Bibi yake alikuwa na mashamba na tuploti ploti, anataka akule hizo plot. Akimaliza, hawa watoto wangu wanatupwa nje kama ugali moto. Mwenye tunaongelelea ako na watoto wake wanne, ako na watoto, by the way, ako na watoto watano, 5 kids. Gitau ako na watoto wangapi? Wenye asaidii, wenye hawapei hata shilingi. Anang'ang'ana na watoto wa Kanyari wawili. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitega uchumi. Anajua kuna pesa anapata wapi? Hapo. Anajua Sky anapata nini? Sky wangu anatengeneza pesa. So wako hapo, aibie huyo mtoto pesa. Sunday watu walishangilia niko na watoto, si ni kweli? Mumesikia nimenyang'anywa ama? Oh, mlisikia? Oh, kwa hivyo mnafuata online sana. Mimi nafikiri kanisa yangu haiangalia online. Sawa. Nilipeleka watoto shule lakini wakaibiwa hapo kwa gate ya shule. Wakaibiwa hapo. Hapo kwa gate ya shule wakaibiwa. Atiaje? Si watu wanaibiagwa tu vile wanaibiagwa. Walichukuliwa hapo kwa gate na huyo mwanaume mwingine anaitwa Tash. But tawachukua tu, don't worry. This is a fight na lazima tutashinda hii vita. Wale wanasema kwa social media eti Kanyari anyamaze, aache kuongelea watoto wake. Hata wewe ukinyang'anywa watoto wako utanyamaza? Nauliza, wewe ukinyang'anywa watoto utanyamaza? So kama wewe huwezi nyamaza ukinyang'anywa watoto, kwa hivyo hata watu wa social media wasiniambie ninyamaze na nimenyang'anywa watoto wangu. Naweza kuwa na magari, naweza kuwa na kila kitu duniani, lakini kila kitu sio ya maana kama watoto wa mtu. Watoto wa mtu ni wazuri, ni wa maana kuliko hii magari, kuliko kila kitu duniani. Watoto wa mtu ndio fahari ya mtu, ndio furaha ya mtu. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? Tunajivunia kuwa na watoto. Na mara ya kwanza nilipopigia Gitau aliniambia anaomboleza bibi yake. Haya, nikanyamaza miezi mbili. After miezi mbili nikasema, halo, unaweza nirudishia sasa watoto? Akaniambia kwa maombi ya kufunga ya 40 days. Na mimi nikasema wacha niheshimu kwa maombi ya kufunga. Na huyo mtu mwenye anasema anafungaga ako na earring. Earring. Oh, umeiona wanaume wanavaa earring? Wewe ni wazimu. Kona earrings. Anajibreach marashi marashi. Wewe kuna vitu vingine sisi kama Waafrika we don't do those things.
Hatufanyagi hizo vitu. Sasa akaniambia kwa maombi ya 40 days na nikakubali. Nikangojea 40 days iishe. Nikampigia simu. Akaniambia kama watoto tukutane kotini. Sasa nikashindwa. Si tulikuwa naongea na wewe vizuri? Si nilikuwa natumia diplomacy? Mbona all of a sudden umegeuka? Ukaniambia tuende kotini. Nikamwambia oh, ni koti unataka? Sawa. Tutaenda hiyo kotini. Lakini watu wangu hata kaa huko nisikie msichana wangu mambo ya mabaya alimpata. Hapana. Nataka kujilelea mtoto wangu mimi mwenyewe. Kijana wangu anafaa kuwa katika academy. Academy ya kujifundisha either football ama hockey ama swimming ama making film. Kama msichana wangu anapenda mambo ya media, kwa hivyo anafaa kuwa enrolled katika sinema either za Nigeria ama za Kenya ama za America, wherever. Lakini sasa yeye haezi. Mwenye tunaongelelea ako na watoto wake wanne, ako na watoto, by the way ako na watoto watano, 5 kids. Gitau ako na watoto wangapi? Wenye asaidii, wenye hawapei hata shilingi. Anang'ang'ana na watoto wa Kanyari wawili. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitega uchumi. Anajua kuna pesa anapata wapi? Hapa. Anajua Sky anapata nini? Sky wangu anatengeneza pesa. So ako hapo aibie huyo mtoto pesa na ajifanye. Katika jana katika Facebook niliuliza swali, niliuliza what is narcissist? Wale wananijua katika Facebook yangu niliuliza, do you know who is a narcissist? Unajua narcissist nani? Unajua narcissist ni nani? Narcissist ni wanaume wengi sana Kenya wameoa wasichana, lakini hawa wasichana ndio wanawalipia bills. BettyBayo hakutolewa mahari, yeye mwenyewe ndiye alitoa mahari akapatia huyu mwanaume amtolee mahari. Hakutolewa mahari. Na kama naongea vibaya, mama ya BettyBayo ajitokeze, brother zake wajitokeze, waseme kama naongea uongo ama ukweli. Alijitolea, BettyBayo alijitolea yeye mwenyewe mahari, akapea narcissist. Akapea narcissist. Wangapi wameiona wanaume kama hao? Wanaitwa mifugo. Wale wanaitwa Benten. Mabenten. Mmeiona wanaume wanaitwa mabenten. Wale wanalewa na wanawake. Na hawa wanawake hawataki kuwaachilia hawa wanaume juu hawa wanaume wanakuwa handsome, wamevaa jeans, wamevaa sports shoes, hawana kitambi kama Kanyari, weupe, narcissist. Wale wanajua kukuambia umekula. Sasa unajua Kanyari hata kuuliza kama umekula. Mimi nitakuuliza kama umeamuka, nakwambia wewe amuka twende kazi. Lakini narcissist akwambia umekula. Haki oye, unakaa uko mgonjwa. Oye, oye. Na wakikwambia oye wanaendelea kukukula. Baadaye wanakuacha ukiwa na depression, maana walikuwa wanakupenda sana. Ndio unasikia wasichana wengi Kenya wanajiua juu hawa watu wanaitwa Benten. That's my own sister. Muangalie vile mrembo. Hakuwa na mtoto hata mmoja, hakuwa amezaa, hakuacha hata mtoto mmoja. My sister alikuwa na Range Rover ile mpya latest. Lakini akaitwa lodging, akaenda, akakatakatwa, akauawa. Juzi nilikuwa naambia Sky wangu, tabia zako hazina tofauti na my sister. Please change. Please my daughter. I don't want to lose you at a tender age. Nataka kukuona forever katika maisha yangu. Nataka kukuona. Maana mimi ndio nimekuzaa, siwezi kutakia mabaya. Na ndio maana kupeleka shule ya bei kali. Ndio maana nang'ang'ana na hiyo shule. Na make sure nimelipa school fees. Na hiyo pesa ningefanyia kitu kingine. I'm not a selfish father. If I'm a selfish father, matendo yangu ingeonesha. But I'm not. Huyo mtoto ile simu anatumia ni simu ya 160,000. Ile nimemnunulia anatumia. Nguo zenye anavaa, whatever anafanya under my care. Lakini angalia picha ya sister yangu. A very pretty girl, very beautiful girl. The life was cut short. Angalia. Hata hii kanisa hakuna msichana mrembo kama huyu. Tuongee ukweli. Kuna mtu anafika hii level?
But sasa ako wapi? Alizikwa? Ni Mungu alimuua? Ni mwanadamu? Tafadhali. Huyo mwenye alimuua alisikia huyu ni sister Kanyari. Wananipigia simu saa 6 usiku kuniitisha 200,000, 300,000, nikuta ma message mimi nimengorota. Mwenye alimuhijack watoe pesa katika mifuko yake. Unfortunately, mama alikuwa amelala, akipigiwa simu haiendi through. Mimi nilikuwa nimelala, nikipigiwa simu haiendi through. Akauawa saa 6. Mwenye alimuua na kwa nyumba akafunga na kufuli. Kwa hivyo Sky, nani anaitwa nani? Wahu Starlet aling'ang'ana akaja mpaka kwa gate, kwa mlango, akajaribu kufungua akakuta kuna kufuli. Kwa hivyo kama kifuli haingekuwa, pengine roho yake ingeokolewa. Mama halalangi, mama ana pressure, analia kila siku, mama yangu aikumbuka mtoto wake. Mama ya BettyBayo halali, ananipigia simu usiku, ananiambia Kanyari, umechukua watoto. Mama ya BettyBayo kila siku, the mother to BettyBayo. Na watu wa social media, mimi nashangaa sana, mnapiga mama kama huyo wa BettyBayo, na ni mama mzee, mama wa miaka 80 something. Yeye ndiye ako na uchungu ya kuluzi mtoto wake kuliko wananchi wa Kenya. Ndio huyo Wahu, niko na yeye kwa gari. Si unaniona na yeye? Mimi na drive gari huko, tulikuwa tumetoka Machakos, tulikuwa tumeenda crusade kubwa sana huko. Mimi ndio na drive na yeye ako hapa. Tulia na yeye hiyo crusade. Alikuwa Mboni, alikuwa analala kwa shule. Tukahubiria watu. Mwanaume mwingine akajitokeza from nowhere. Na mimi naambia wanawake, hawa wanaume mnaona wanavaa vizuri, wanavaa jeans. Wanaume wa jeans na wanaume wanajipaka mkorogo na wanaume ambaye mnawasaidia. Wewe mwanamke uko na ujinga, hata mimi nashangaa. Unalipia mwanaume nyumba na unamlipia sijui kukula chakula, kwani umerukwa na kichwa? Hao ndio wanauaga watu. Huyu mwanaume alikuwa ameoa BettyBayo, huko anaishi Amerika, hata hana nyumba, alikuwa anaishi kwa lori, ndani ya lori, hana nyumba. Ye kazi yake ni kuendesha malori ya Amerika, ni dereva. Alidanganyilia BettyBayo, BettyBayo akauza nyumba yake, wakakula hiyo pesa yote ile, walikula hiyo pesa wakamaliza. Alimdanganyilia wakakula hiyo pesa. Ndio huyo mama BettyBayo. BettyBayo ndio huyo. Huyu mama haamini, halali usingizi. Hiyo nyumba huyu mama anakaa alijengewa na BettyBayo. Huyu mwanaume wa BettyBayo hata mahari hajatoa. Alipatiwa pesa apeleke, atoe. Alipewa pesa na BettyBayo. So BettyBayo alijitolea mahari yeye mwenyewe. Ndiye afurahishe. Ndiye afurahishe mama yake, amuoneshe huyu mwanaume ako sawa. Juu mwanaume mwenyewe ni handsome, mweupe. Mnapendeaga wanaume weupe nini? Kina mjukuu. Nini mnapendeaga wanaume weupe? Sisi we are African. Mimi sitaki mambo ya weupe hapa. Sisi ni ngozi nyeusi. Mambo ya mabenteni. Mnapendea mabenteni. BettyBayo alinipeleka duka kwa ya Muhindi. Nikakuta kumbe nywele inapimagwa na futi. Mimi nakwambia nywele nilinunua ya 100,000 yake ya kichwa. Nilikuwa nimeitisha Muhindi tatu. Maana aliniambia ni 100, nikafikiri ni 100, kumbe ni 100,000. Nikamwambia rudisha mbili, wacha achukue moja. Hapo kaambia Bayo, sikuwa nimejipanga. Nitakupanga vizuri. Siku hiyo nikaanza kumuogopa. Hapo nikaanza kumuogopa. Nikawa hata sichukui simu. Na alikuwa na mimba ya Sky. Akipiga sichukui simu. Sasa nitachukua simu na kwanza 100,000 imeenda hivyo. I'm telling you the truth. BettyBayo alizaa Sky nikiwa hata sichukuagi simu, naogopa kuchukua simu. Maana Bayo akiniambia ni out. Kwanza kuna siku aliniambia twende, akaniambia twende Thailand. Tukaenda Thailand. Kwenda Thailand aliniambia siku ni siku nilikuwa na kanisa kubwa sana hiyo miaka. Kaniambia twende Thailand, tukaenda Thailand. Nikamwambia tunakaa muda gani? Kaniambia tutakaa tu wiki moja turudi. Kufika huko kumbe visa inasema nikae miezi 2.
Nakwambia nilikaa Thailand miezi 2 nikiwa simuongeleshi, ni hasira juu kanisa imejaa. Mimi nafikiria vile nitarudi huku tufanye biashara, yeye anafikiria vile tutakaa huko. Si mimi nikakuta huko kwa hiyo hoteli kuna kila kitu, kuna pombe, kuna chakula, kwa hoteli kuko na kila kitu. Si mimi nilikuwa naitisha kila kitu. Mimi nikafikiria ni kukula, nikakula, nikakunywa kila kitu yenye nakunywangwa. Mimi nakwambia siku ya kutoka nilihesabiwa bill nikasia kuanguka. Kumbe mimi nilikuwa nafikiria sitalipishwa. Nafikiri we wacha kusema wasichana ni gold digger, enda kwa level yako. Wacha kusema wasichana ni gold digger, enda kwa level. Kama hauna pesa enda kwa mafua. Ama uone marafiki zangu wale, kuna wasichana marafiki zangu wametoka pande ya Gituamba pale. Watakuchorea kasichana kamoja huko katika ambao hawana shida kamoja. Na wewe ukuwa mdosi, enda kwa level yako. Mtu akikuitisha milioni 1 usikasirike. Umefika hiyo level. Kuambua mambo ya leukemia, wao ndio wanajua ni leukemia, sisi tunajua what killed that woman. We know what killed that woman. Mimi natoa pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, mwanaume anapewa. Tuma pesa. Hata saa hii ndio nimegundua, nikagundua kwamba nilikuwa na save mpaka mwalimu wa Sky. Kuja kuchunguza hata hakuwa mwalimu wa Sky. Na nilikuwa natuma 100,000, 200,000, 300,000 hapo, maana napenda watoto wangu. Jameni, ni wanaume wangapi Kenya wanaachanaga na bibi na bado wanasaidia watoto? Na wauliza tu, ni mwanaume mgani Kenya anaachanaga na bibi na bado anasaidia watoto na sio shilingi 2? Mtoto wangu anasomea shule analipa 500, huo mwingine 500 per term, hiyo ni 1 million. Sasa kwa nilikuwa nawachukia. Mimi kutoka wakati niliachana na bibi yangu sijawahi oa mpaka leo hii. I have never married a wife. Lakini bibi yangu hata hakumaliza mwezi yeye aliolewa. Sasa surely nani alikuwa anapenda mwingine kuliko mwingine? Si basi mimi ndio nilikuwa nampenda kuliko mwingine, maana mimi sikumwacha mpaka saa hii. Hata katika mazishi yake nilikuwa hapo, nimepigwa tu picha, niko hapo. Sasa watu wanauliza Kanyari nini unafanya hapo na huyo ni ex? Toka hapo. Mimi stoki. Kanyari toka hapo, stoki. Mpaka huyo mwanamume mwingine ananiangalia sasa, nini unafanya hapa wewe? Si utoke, stoki.
Asifiwe. Nichukulie mkono. Asante sana. Nashukuru sana, nashukuru sana. Leo sikulala vizuri. Leo nimelala nikifikiria mtoto wangu sana sana. Na nikasema leo niwacha nikuje nionane naye. Na nikasema leo ninataka kumuona. Sema amen. Kuna kitu moja ningetaka niwaambie siku ya leo. Nashukuru sana wale wameshikilia Mheshimiwa Pastor Kanyari, maana tayari amesaa kuwa mheshimiwa. Amekuwa mheshimiwa kwenye anga. Sema amen. Kwa hivyo lazima Mungu atampigania, maana Mungu ni wa haki na ni mwaminifu. Nataka niongee kidogo tu kuhusu Mungu. Mungu alikuwa anapenda sana kuongea kuhusu ukoo. Sema amen. Wakati Daudi alienda kwenye vitani, wakati Daudi alienda kwenye vita na wakawa wanaotaka kupigana na mtu anaitwa Sauli. Sema amen. Ya kwamba Sauli alitumana akauliza ya kwamba na huyu kijana aulizwa ni kijana wa nani? Pigia Yesu makofi. Na huyo askari akasema ya kwamba ajui ni kijana wa nani. Basi akatumwa askari mwingine akamwambia kwamba enda kwenye masikio yake muulize huyu kijana ni wa nani. Sema amen. Akamwambia tu, alimwambia kwamba ni kijana ya kwamba wa mtu alikuwa anaitwa Yese. Akasema Yese ninamjua, maana mara mingi tulikuwa vitani na vijana wa Yese. Piga Yesu makofi. Hii dunia haitaki muoga.
Hii dunia haitaki muoga. Hii dunia inataka mtu anaangalia mbele na anaenda mbele bila kuangalia nyuma. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Kitabu ndio hiyo umeiona, ni Samueli wa kwanza. Sema amen. Naona unaona kitabu pale. Akauliza mtoto ni wa nani? Mungu alipenda sana kuongea na ya kwamba mtu ametoka wapi, ukoo wake ni wapi. Sema amen. Mara mingi tumekataa kufaulu kwa sababu ya uoga. Sema amen. Tumekataa kufanikiwa kwa sababu ya uoga. Na wale wanatuambia ma, hata wana nguvu, wewe uko na nguvu kuliko yule anakuambia ma. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sema amen. Akauliza kijana huyu baba yake ni nani? Akamwambia kwamba huyu kijana najua ni mtoto wa Yese. Akasema ya kwamba Sauli, najua Yese, maana mara nyingi nilienda naye vitani watoto wake. Usiogope jambo lolote unapitia, pambana na hali, pambana na hali, pambana na vile hali ilivyo. Sema sawa, mimi ni single mother, mimi ni single mother. Bwana yangu alikufa nikiwa na miaka 34. Saa hii niko na miaka, nimebakisha 3 niwe na 70. Huyu ndio ananibebanga kumsubua kweli. Sema amen. Nampigiaga simu 1 hour, hawezi kata. Akikata atajua mama yake atabaki akilia. Piga makofi.